Ajili ya kila mmoja wetu.
Ĩno nĩ ndeto ya kila ũmwe waitu.
Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Petro wa kwanza
Vingũe Mbivilia yaku Vetelo wa mbee
kifungu ni cha 3
kilunguni cha katatu
mstari ni wa 13.
kuambia mutheani wa 13.
Hapo ndio ambao nataka tuanze,
Vau nivo ngwenda tambiliie
lakini munikubalie atuende pole pole.
na muimbitikilia tuthi ombola.
Unajua kuna wakati mwingine huwa nakimbia
Ave mavinda angi niendaa kwa mituki
mpaka tunakosa kwenda pamoja na wengine.
ukethia ve amwe matiiwe itina.
Hapa katika mstari wa 13
Mutheani wa 13
ni kuvumilia
nĩ kuumĩĩsya
matatizo ama shida tunazokumbana nazo katika safari.
kuumĩĩsya mathĩna ala tũkomanaa namo kyalonĩ,
Na kwa sababu kuna wale ambao walitutangulia
na nĩ kwĩthĩwa ve ala maĩ mbee waitũ
waliweza kukutana na shida kama vile tunavyokutana na shida nyakati hizi,
nĩmakomanie na mathĩna o tondũ tũkomanaa namo mavindani aa,
na kuna jinsi walivyoenda wakashinda.
na ve ũndũ maendie kũvikia masinda.
Ni kwa sababu walijua jinsi watakavyoenda.
Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa nĩmesĩ ũndũ maĩle nĩ kũenda.
Kumbuka wanafunzi wa Yesu
Lilikana kana amanyĩw'a ma Yesu,
kabla Yesu aondoke na kwenda mbinguni,
Yesu atenambata ĩũlũ ĩtunĩ
alikaa na wao akawafundisha.
ekalanasya namo na amamanyĩsya.
Siku hizi shida zetu ni kwa sababu hatutaki kukaa tufundishwe.
Mavindani ya thĩna witũ nĩ kwĩtha tũikwenda kwĩkala tũmanyĩw'e.
Wengine wetu ni kama tunajua,
Angĩ maitũ nĩ ta tĩsĩ,
lakini hatujui ya kwamba hatujui.
ĩndĩ tũtĩsĩ kana tũyĩsĩ.
Na hii ndio shida kubwa kwa mwanadamu,
No ũsu nĩw'o thĩna mũnene kwa mũndũ.
kujifanya kwamba unajua na kumbe hujui.
Kwĩtw'a kana we nĩwĩsĩ na ndwĩsĩ.
Wanafunzi wa Yesu walipoenda na yeye
Yĩla amanyĩw'a ma Yesu maendanisye nake,
hawakujifanya kwamba wanajua,
mataa ĩtw'a kana nĩmesĩ.
walitamani kufundishwa na yeye,
Nĩmendaa kũmanyĩw'a nĩwe,
na kile ambacho hawakuelewa
na kĩla matakĩmanya
walichukua muda na kukaa na yeye na kumuuliza,
nĩmosaa ĩvinda nekenda matonye kwĩmanya kuma vala ũĩ,
ndiposa waweze kujua,
nekenda matonye kũmanya,
ili wanapoendelea katika hii safari
nekenda makiendeea wa kyalonĩ kĩĩ
wasiweze kushindwa, kwa sababu majaribu yamo na shida zipo.
maikatonye kũemeewa, nũndũ matatwa mevo na mathĩna mevo,
Na tunapoendelea katika hii safari
na tũkĩendeea kyalonĩ kĩĩ
unakutana na mambo mengine ambayo haukutarajia.
tĩkomana na maũndũ angĩ tũteũmasũanĩa.
Kwa mfano, ulipohubiriwa habari njema ya Yesu Kristo,
Wa ngelekany'o yĩla wataviw'e ũvoo mũseo wa Yesu Klĩsto,
maybe kuna wale walifikiria kwamba nikiingia ndani ya Yesu vile ninavyosikia ni kwamba sitapata shida
nĩvatonyeka ũketha ve ala masũanĩie kana nalika nthĩnĩ wa Yesu ũndũ ngũtavw'a ndikakwatwa ĩ thĩna,
ama sitakutana na matatizo ya aina yoyote.
kana ndikakomana na thĩna wa mũthemba onomwe.
Lakini ulipoingia
Ĩndĩ yĩla walikile
ukakutana na mambo magumu.
wakomana na maũndũ mena vinya,
Hata wakati huu tunapoongea
ona ĩvindanĩ yĩtĩ kũneena
unashangaa kwamba nitaendelea Ama sitaendelea.
Wisaniwa nukuendeea kana ndwiendeea.
Unashangaa kwamba nitamaliza ama sitamaliza.
Wisaniwa numina kana ndwimina.
Na kuna wale saa hii wanafikiria kurudi nyuma.
Na vengi mekuswania kusyoka netina.
Hii ni kwa sababu walikutana na mambo ambao hawakutarajia.
Gitumi ni kwitha makomanie na maundu matenaswania.
Wakati walipokuwa wanaokoka,
Yila matangiawa
waliambiwa kwa Yesu kuna mema yote,
meiwe kwa Yesu ve kilosio.
lakini sasa haoni yale mema.
Indi yu ndokona ulosio.
Ni kwa sababu kuna mambo ambayo yanamfinya.
Gitumi ni kwithiwa pe maundu mamuvinyilite.
Hapa Biblia inatuzungumzia
Vaa maandiko metumanyisya ati
jinsi tukipata hayo mambo
ila twakomana na maundu ta asu
ni jinsi gani tutakavyoyashinda.
ni nzia myaũ twaile kumakilia vinya.
Mstari wa 13 unasema,
Muthiani wa 13 wasya
unauliza, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
maandiko makulitye ta uu nu ula wimwika nai ethiwa mwithangaia undu useo.
Ni nani atakaye wadhuru ikiwa mnajibidiisha kutenda yaliyo mema?
Nu ula wimwika uthuku etha mwithing'isya kwika undu useo.
Hapa inamaanisha ya kwamba
Uu wionania ati
katika mambo unayoyatenda
maundu ala wikaa
ni lazima uangalie unachokitenda,
no muvaka usisye kila ukwika
ujue ni nini, ujue katika kule kutenda
amukimanye ni kyaũ umanye nthini wa kula kwika
kinakubalika machoni pa Mungu
nĩkĩkwĩtĩkĩlĩka methonĩ ma Ngai kana kĩtĩtĩkĩlĩkĩte.
ama hakikubaliki. Kwa sababu kama kinakubalika,
Nundu etha nĩkĩkwĩtĩkĩlĩka
Biblia inasema hakuna atakaye kudhuru.
maandĩko measya vati wa kũmwĩka naĩ.
Kwa mfano, wakati tunapoendelea katika safari yetu ya wokovu,
Kwa ngelekany'o tukiendea kyalonĩ kya ũtangĩĩo
kuna wale ambao hawajaokoka.
ve ala mataatangĩĩwa
Na tunaposema kwamba tumeokoka,
nela tikwasya tiatangie
wanashangaa tunasema tumeokoka namna gani na tuko katika dunia moja moja na wao.
maseng'a twasya tiatangie ata na iulu wa nthi imwe
Na wengine wamefanikiwa kuliko sisi.
na angĩ nĩmatethekete ona kũtũvĩtũka.
Anaweza kukuuliza kama umeokoka, umenishinda na nini?
Nũtonya ũkũkũlya etha wĩ mũtangĩĩe nĩ kyaũ nzindĩte nakyo.
Kwa sababu hawaelewi kwamba wokovu wetu utatufikisha mahali ambapo hawatafika wale ambao hawajaokoka.
Nundu matisi kana ũtangĩĩo witũ nũkatũvisya vandu vala ala mate atangĩĩe matikavika.
Kwa hivyo unakutana na watu wanakuuliza, unasema umeokoka, ni nini ambacho unanishinda nacho?
Ũu nũkomana na andũ na makaũkũlya wĩmbĩa wĩ mũtangĩĩe we nĩ kyaũ ũngĩlĩte nakyo.
Na wakati mwingine watu wanaweza kukucheka.
Na mavinda angĩ andũ nĩmatonya ũkũtheka.
Kuna wakati niliongea na rafiki yangu askari,
Ve ĩvinda nanenie na mũnyanya wa ũmwe mũsikali
akaniambia alipelekwa mahali fulani
ambĩa atwaiwe vandu vana
na wakaitwa askari wote wakakaa na mkubwa wao.
na metwa asikali onthe na mekala na munene woo.
Na kwa sababu wengi wao walikuwa ni wageni,
Na nundu aingi mamo mai aeni
wakaanza na kufanya introduction
mambĩĩa na kwĩmanyĩthany'a
ili kila mtu ajue yule mwingine.
nĩkenda matonye kũmanyana ene kwa ene.
Na kwa sababu alikuwa ameokoka,
Na nundu we ai mũtangĩĩe
alipofika zamu yake ya kujieleza,
ile ĩvinda yake ya kwĩyelesya yamũvikie
akaanza na kusema majina
ambĩlĩlya na kwĩweta masyĩtwa make
na kisha akasema nimeokoka.
na ĩndĩ asya na nĩ mũtangĩĩe.
Aliposema kwamba ameokoka,
Yĩla waisye kana nĩ mũtangĩĩe
askari wote wakamcheka.
asikali onthe matheka
Akaona kama nimeongea vibaya,
ona ta wanena nai
akaona kama amekosea mahali.
ona to ve vandu wavĩtya.
Lakini walipomaliza Kucheka,
Indi mamina kutheka
akaendelea na akamaliza.
aendeea na amina na manati ila tukuma ba
Na akajua tutakapotoka hapa nitamuita mmoja nimuulize ni kwa nini wamecheka,
ningwita umwe andavye nikimatheka
kwani niliongea namna gani?
kona nena nai
Alipouliza rafiki yake wakiwa kazini,
ila wakulilye munana me wiyani
akaambiwa, wacha nikwambie, hicho ambacho umesema
ewa ekangutavye kiuwa weta
hicho hatuongei hapa.
tuikiwe nena ku
Kama unasema umeokoka,
ela wiasya wi mutangie
baada ya wiki moja ama mbili
itina wa chuma kimwe kana ili
utajua ya kwamba hapa hakuna mambo kama hayo.
umana kana baba tithia wa maundu ma muthemba ucio
Utajikuta kwamba umeingia katika mambo mengine
withia ulikile maunduni angi
na utashuhudia kwamba umeokoka tena.
na ndukakusia kana wi mutangie amwia ni sawa
Akawaambia, basi kama sikuwa nimekosea, kama kosa ndio hilo, basi hata wewe nitakwambia nimeokoka.
etha ndivitite etha riu nothe ivityo ao ng'ona kunikwia kana ni mutangie
Na wacha wiki mbili, muda wote ambao nitakaa na nyinyi, nitakaa na nyinyi kama nimeokoka.
na ekai chuma isi ivinda yonthe tukekalania ngekala nenu ni mutangie
Akaambiwa tutakuona baada ya wiki moja, hata sio mbili.
amwia ona chuma kimwe ni kiithela nitukwona ekaile
Basi wakatumwa na marafiki zake waende katika road block.
matuma ni ananae matonye kuthi kuya isiini ta ngali
Road block, mnaangalia zile gari zinazokuja, so kinaweza kuwa akitakikani kubebwa na gari,
kukusia sio ngali kusia wa ni chau mukwite na ni chau ukwite kitaile kukuwa ni ngali
ama gari hili linafaa kwenda katika barabara ama halifai.
kana ngali ino ni yaile kwitha barabarani kana ndiailite
Hiyo hii ni gari ambayo limeibiwa ama si gari ambayo imeibiwa.
ni ngali ya kuya kana ti ya kuya
Hii gari iko na mabarua ama ina barua.
ngali ino ina mavalua kana ndi mavalua
Basi siku moja wakiwa katika ile road block,
indi muthenya umwe me kukusaiwa ngali
kaja road moja
iloli yimwe yoka
likasimamishwa pale kando, alafu wale walikuwa na lori wakakimbia wakaja kwa askari,
na yaungamwa ute ala maina iloli moka masikali mamoka kula mamea
wakawaambia hata hauna haja ya kuangalia
ona paina vata wa kuthi usisi nundu ve mĩio
kwa sababu kuna mali, lakini mtuachilie tuende mchukue 20,000.
indi tueke ituthi na mukiosa 20,000
Akamwambia,
ame ati nienda mumane
nataka ujue lazima niangalie pale kwa hiyo gari iko nini,
no muvaka nisisye ngali isu vekya
na pesa yako weka kwa mfuko.
na mbesa sya kutungia muvukoni
Rafiki zake, askari wenzake, wakapikia mkubwa wao, wakamwambia ule mjinga amekataa pesa.
ana naye alasikali makunia munene wo mamwela ndia ni ya mbesa
Akapikiwa na mkubwa wao, akaambiwa kama hutaki pesa nichukulie hiyo pesa.
na kuniwa ni munene wake amwia etha we ndwina vata na mbesa kose
Akamwambia mkubwa, mimi sitachukua pesa.
amwia munene nye ndikosa mbesa
Na ukumbuke tulipokuja hapa, nilipotumwa hapa nilikwambia nimeokoka.
no ililikana ila nookie vaa nena kwiye ni mutangi
Kama ni pesa utakuja ujichukulie,
etha ni mbesa nuukaiose
lakini kwa kazi nitafanya ile kazi ambayo ninastahili kufanya.
indi wia ni thukuma ula naile uthukuma
Basi kubwa akachukua gari
amunene osa ngali
akamwambia hao wengine wamchukulie pesa,
na easio angi mamose mbesa na ekalote
akakaa kando. Walipokuwa wakiendelea na kazi,
maendee na wia wetha nimemuthekee nundu meona e mutumani nienda kwasya ta uu thini wotangi
wakawa wanamchekelea kwa sababu wanaona ni mjinga. Nataka niseme hivi, katika wokovu watu wanaweza kukutokuelewa
andu ni matona kuleo makomana
kwa sababu ya wokovu wako.
nundu wotangi wa
Ndio sababu nikasema wakati mwingine
nicio gitumi nasya mavinda angi
unaweza kuwa na maadui
nutonye
Shida.
Indi nthu ti thina.
Hapa Biblia inasema hakuna atakaye kudhuru
Vamandiko masya ati kana vati umuka kwika nai
kama unajibidiisha katika kutenda mema.
yetha wikia kithito kwikosi
Hakikisha ya kwamba unachokitenda unatenda kile kinachokubalika.
ikithya kana kila wika kila tailite.
Basi askari mkubwa akachukua pesa,
Munene aosa mbesa
na siku moja shida ikatokea.
na muthenya umwe thina waumila
Wakafikiria kwamba huyo askari ndiye aliyeenda kumshtaki mkubwa.
aswania kana musikali une waendie kuvitinia munene
Akapambana na kesi mpaka ikafika mahali
aya athinania nekwani kuvika va
akaona hii kesi itakuja kunifuta kazi.
ona kana ukwani yini yumuvuta wia
Basi mkubwa yao akamuita yule askari,
indi munene wo amwitola musikali athi nyumbani kwake amwia ati
akaenda kwa nyumba yake, akamwambia ile kesi imekuwa mbaya,
uaile kwani niyithiiwa yithu nienda mboya
nataka uniombee. Unajua askari wanaheshimiana, sio kama sisi.
niwisi asikali nimanenganite ndaia titaithe
Askari anaheshimu mkubwa wake,
musikali nunengae ndaia munene wake
kwa sababu akimuona anapiga saluti,
nundu amwona no muvaka kune saluti
ishara ya heshima.
wonania wa ndaia.
Sasa huyu askari akaona mkubwa wake amekuja kwa nyumba,
Musikali usu wona munene wake niwoka kwake na amwia mboye ethiwa nonyau
anamwambia niombee. Akapata ujasiri, akamwambia mkubwa, kabla sijaomba kwa ajili ya hii kesi,
amwia munene ndina mboboya ikwani
nataka ufanye jambo moja, kwa sababu kilichokufanya uingie katika kesi
nienda wike undu nundu kila kitumia ulika ikwani
ni kwa sababu haujaokoka.
kitumi ni kwithiwa ndwi mutangie
Naomba kwanza upige makoti
nivoya undu wa meutuliendu
na unifuate kwa hii maombi.
no kia mbo ati ya nthini wa mboya
Askari mkubwa yake akapiga makoti,
musikali munene usu atulia ndu
akamwambia, sema, Bwana Yesu,
amwia atamwia Yesu nyene mwene nai ninaumbula nai syakwa
mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu. Alipokuwa akiendelea na kumwombea, akakumbuka ya kwamba ninayepiga magoti ni mkubwa yangu.
ila wanena kumuvoye alilikana kana ula utulitye ndu ni munene wake
Akawa na uoga kiasi, lakini akajua sitaogopa, kwa sababu aliyeniita na ninayemsimamia ni Mungu,
ethiwa na wia vanini indi amanya ati ndikia nundu ula wambitie nola niungamite ni Ngai nawe ni munene wa
na ni mkubwa wa wakubwa, na ninasimama kwa niaba yake.
na nungamite thiini yake
Basi akamuombea maombi ya toba.
amuvoya mboya ya umbula nai
Baadaye akamuombea juu ya kesi ishe,
aitina amuvoye kwani ithela
na hiyo kesi iliisha, akapigwa transfer, akapelekwa mahali kwingine, mambo ya kesi ikaisha na akampokea Yesu.
ne kwani yiu ni yathelile ane athambwa na atwawa kundu kungi ne kwani yathela na amosa Yesu.
Nataka niseme, kama juhudi yako ni katika kutenda mema, usiogope, usiogope, kwa sababu hakuna atakaye kutenda kitu.
Nienda kwasya tau etha kithito kyaku ni kya kwika nesa ndukakie ndukakie nundu vati wa kukwikono.
Biblia inasema katika mstari wa 14.
Maandiko measya mutheani usu wa 14.
14 inasema, lakini mjapotezwa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakazeni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Mutheani wa 14 indi ona ethiwa mukathinw'a kwondu wa ulungalu mwi aathime na muikakie kutisya kwoo ona muikauye indi mutwi Kristo ethiwe Mwĩai ngooni syenyu.
Lakini mjapotezwa kwa sababu ya haki, mna heri.
Indi ethiwa mwithinw'a kwondu wa ulungalu mwi aathime.
Kama unateswa kwa sababu ya yale uliyoyatenda,
Etha wina maw'a kwondu wa undu ula wikite na nduneka nai
na haukutenda dhambi, umebarikiwa, hata kama ni mateso.
wi mwathime onetha no mathina
Lakini hapa kuna shida ambayo inatokea
indi vathe thina umilaa
wakati tunapotezwa
ila tukunamaw'a
na tunajua ya kwamba hatukufanya dhambi,
na nitwisi kana tuivititie
tunachukua hatua ya kujipigania.
nitwosaa itambya ya kwiyukitia
Hauna haja ya kujipigania, lakini Biblia inasema umebarikiwa.
ndwina vata wa kwiyukitia indi maandiko measya wi mwathime
Kama ni kuteswa kwa ajili ya mema,
etha withinwa kwondu wa ulungalu
ni baraka inayoingia.
ni uathimo uendee na kulika ndukone mathina
Usione mateso, angalia ile kazi na ama ule msimamo ulio nao.
sisya ula muungamo ula winaw'o
Wakati mwingine tunaanza kulia,
mavinda angĩ nĩtwambĩaa kuia
tunauliza watu, nimetenda nini?
tukakulya andu nĩki ata
Achana na hayo maswali.
makulyo asu taanĩsya
Hata kama watu wamekuinukia na unajua ya kwamba hukutenda dhambi,
onetha andu nĩmakũkĩlĩile na nĩwĩsĩ ndwĩkĩte naĩ ĩthĩwa na muungamo
uwe na msimamo. Usianze kutukanana na watu, usianze kupigana na watu.
ndũkambĩlĩlye kumangana ndũkambĩĩe kwĩyũkitĩa
Kaa ukiwa na msimamo, ukijua
yũngama na muungamo ũmũkĩmanya atĩ
hiki kinatokea kwa sababu ya ule msimamo wako.
ũndũ umĩlĩte nũndũ wa muungamo waku
Wengine wanabadilisha msimamo
angĩ nĩmalyũlaa muungamo woo
wanapoona mambo yamekuwa magumu.
ĩla moona maũndũ mega
Usibadilishe msimamo wako.
ndũkaalyũla muungamo waku
Kaa vile ulivyokuwa unakaa, endelea vile ulivyokuwa unaendelea.
ĩkala ũndũ ũnailye endee ũndũ ũnaendee
Usiogope kitu chochote, kwa sababu neno la Mungu linasema ni baraka tu, sio laana.
ndũkakie kĩndũ ona kĩmwe nũndũ ndeto ya Ngai yasya atĩ no ũathimo ti kĩumo
Watu wanaweza wakakulaani,
andũ nĩmatonya ũkumania
lakini laana yao haiendi mahali,
ĩndĩ kĩumo kyoo kĩtĩ vandũ kĩendete
kwa sababu hakuna dhambi ambayo umetenda.
nũndũ ndwĩvĩtyo wĩkĩte
Laana inatendeka kwa sababu ya jambo baya,
kĩumo kyũkaa nũndũ wa ũndũ ũthũku
na ndio sababu Biblia inasema laana isiyo na sababu
na nĩsyo kĩtumi maandĩko maasya kana kĩumo kĩte kĩtumi
ni kama yule anaitwa nini? Ndio mulolo,
mwewe.
ndio mulolo inaitwa nini hiyo? Baluani hivyo. Biblia inasema kiumo kite na kitumi
Maandĩko maasya alana ambayo haina sababu
ni tondo ndio ngululu ithiũrũrũka
ni kama vile umesemaje, baliwayo inavyozunguka
bila kutua.
pa ete kuungama
Itakuwe.
anete uhuya
Ikiwa mtu atakulaani
ela mundu akakumania
laana ambayo haina sababu, usimwogope, kwa sababu hakuna mahali itakupata.
kiumo kite kitumi ndukakie nundu pai pandu kikakukwata
Laana inawapata watu kwa sababu ya tendo ulilolitenda.
kiumo kikwata mundu nundu wa kiko wikie
Baraka itakupata kwa sababu ya tendo ambalo ulilitenda.
wathimo ukaukwata nundu wa kiko wikie
Kwa hivyo kama ni watu wanaongea,
ou ethani andu mekunena akie ndeto syo
usiogope, kwa sababu hakuna kitu kitakachokudhuru.
nundu vate kindu kikakwika naye
Hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha.
ou niw'o maandĩko meũtũmanyĩsya
Kwa hivyo chochote unachokifanya uhakikishe ya kwamba kinakubalika na Mungu.
ou undu w'onthe kwika ĩkĩĩthya kana nĩkĩkwĩtĩkĩlĩka nĩ Ngai.
Biblia inasema
Maandĩko measya
msiogope kutishwa kwao,
ona mũikakie kũtisya kwoo
wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
ona mũika ũye ĩndĩ mũkũsĩĩe Kristo mathayũnĩ menyu.
Mtakazeni Kristo katika mioyo yenu.
Mũkũsĩĩe Kristo mathayũnĩ menyu.
Hii ni baada ya watu Yako.
Uni tina wanu kunena ta mutete na maandiko measya ndukakie indi
Biblia inasema usiogope, bali mtakazeni Kristo mioyoni mwenu.
mutii Kristo ngoni syenyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu natayo
Kwa hivyo pande ambao
ungalikoni lati
tuko upande ulio salama.
twingaliko elathyaili
Hatuna haja ya kuogopa kitu chochote.
vatina vata waukia kindu
Hatuna haja ya kupigana na watu kwa sababu waliongea kinyume na sisi.
vatina vata wakukitana nikwithiwa nimanenie ta mutete naitu
Yetu ni kufurahi kwa sababu ni baraka.
situ ni kutana nundu no uathime
Wanapofikiria wanakulaani,
ila meuswania ta meukuma kaimaendee no kuathima nundu maandiko measya
kumbe wanakubariki, kwa sababu Biblia inasema huwezi kulaani aliyebarikiwa.
ndutona kuma niola muathime
Huwezi kumlaani aliyebarikiwa.
nduma niola muathime
Ni nani anayetimiza baraka?
ula wianiasya uathimo nu ti Ngai
Si ni Mungu? Na si Mungu anajua kile ulichokifanya kwamba kinakubalika machoni pake
na Ngai ndesi kila wikie kana nikikwitikilika methoni make kana kitikwitikilika methoni make.
ama akikubaliki machoni pake. Basi mstari wa 15, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za matumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Muthiani wa 15 Maandiko measya ta ũũ: ĩthĩwai mwĩyũmbanĩtye mavinda onthe kũmũsũngĩa kĩla mũndũ ũnũũmũkũlya ũndũ ũtumaa mwĩthĩwa na wĩkwatyo ũla wĩ nthĩnĩ wenyu, ĩndĩ ũu nĩwĩkwe na ũuu na wia.
Muwe tayari
Ĩthĩwai mwĩyũmbanĩtye kũsũngĩa kĩla mũndũ
kumjibu kila mtu. Kwa nini mko na matumaini?
nĩkĩ mwĩna wĩkwatyo,
Lakini katika kule kujibu
ĩndĩ nthĩnĩ wa kũla kũsũngĩa akwĩthĩwe na ũũ.
muwe na hofu. Unajua kuna watu wengine, kama kuna dada mwingine nilikuwa nimemwajiri kwa hoteli.
Nĩwĩsĩ ve andũ angĩ ta mwĩĩtu asa ũmwe na mwandĩkĩte hoteli aimũtangie
Alikuwa ameokoka na aliokoka akiwa secondary school
na atangiiwe e nthĩnĩ wa secondary
na akakulia katika CU na kuwa amepata mafunzo ya kutosha.
na eania CU na ndakwatĩte momanyĩsyo ma kwĩana na ethĩwa
Akawa ashughuliki sana na mambo na mafundisho kanisani.
na ndethiũsisya momanyĩsyo ma kanisani
Nani akaja nikaona dada mzuri,
na ooka na nona mwĩĩtu asa mũseo na ngũlya wĩa
akaniuliza kazi, nikamwajiri katika kazi.
na namwandĩka wĩanĩ
Na pale nilikuwa na msichana mwingine.
na vau naĩ na mwĩĩtu ũngĩ.
Kwa huyo msichana mwingine ndio aliyekuwa kashia,
Mwĩĩtu ũsu ũngĩ nĩwe waĩ kashia ũtelini ũsu na kwaĩ na anake onthe maĩ atano.
na kulikuwa na vijana wote walikuwa watano. Sasa msichana alipo mwajiri, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ameokoka kabisa kweli kweli.
Ĩndĩ ĩla naandĩkie mwĩĩtu ũsu nũndũ nĩwe waĩ mũtangĩĩe nesa,
Sasa nikajua ya kwamba
yu namanya atĩ
atasaidia wale wengine,
nĩũtetheesya ala angĩ.
lakini wacha nikwambie,
Ĩndĩ eka ngũtavye na watata ũsisye kĩlĩko kyake
ni kama tu anauita hawa watu pepo.
nĩ ta ekwĩtanwa maimũ.
Hatujaokoka tuwalazimishe watu kuokoka.
Tũyatangiwa tũlasimĩthya andũ kũtangiwa ti ithyĩ tũtangia.
Sio sisi tunayeokoa, Yesu ndiye anayeokoa.
Yesu nĩwotangia
Lazima tuwafikie kwa njia iliyo rahisi, njia iliyowekwa na Yesu Kristo,
mũvaka tũmavikie kwa nzĩa ĩyo laisi nzĩa ĩla yaiiwe nĩ Yesu Kristo,
kwa sababu Yesu alituwekea mipango iliyo kamili
nũndũ Yesu nĩwatũiĩie mawalany'o maseo ma kũvikia andũ,
ya kuwafikia watu, na kwa sababu ya tabia zetu
na nũndũ wa mĩkalĩle yaitũ
imekuwa hatuwezi kuwahubiria watu,
nĩtwĩthĩĩtwe tũtatonya ũtavya andũ
ni kwa sababu vile tunavyokaa na wao.
Yaani sio watu wazuri kwako.
Andu methiwe matesio kwaku.
Usijali hata kama watu wanakutukanana.
Ndukakulye unena andu nimeukuma.
Hii ndio sababu Biblia inasema tuwe tayari kuwaambia watu
Kii nicho kĩtumi maandĩko mekwasya twĩthĩwe twĩyũmbanĩtye kũtavya ĩũlũ wa wĩkwatyo witũ,
juu ya tumaini letu, kwa sababu tuna tumaini ya kumwona Yesu, tuna tumaini ya kuingia katika ufalme, tuna tumaini ya kuendelea katika hii safari, kwa sababu Yesu yuko upande wetu na ametuwekea msingi ulio imara.
nũndũ twĩna wĩkwatyo wa kũmwona Yesu, twĩna wĩkwatyo wa kũlika ũsumbĩnĩ, twĩna wĩkwatyo wa kuendeea kyalonĩ kĩĩ, nũndũ Yesu e ngalĩko ĩla yaitũ na nũtwĩkĩĩte mũsingi ũla waĩlĩte.
Tusiendelee na kupigana na watu.
Tũikaendee na kũkita na andũ ve ala meyũmbanĩtye kũkita naku
Kuna wale wako tayari kupigana na wewe ili wahakikishe kwamba hautasema kwamba umeokoka tena.
maĩkĩĩthye kana ndũkasya wĩ mũtangĩĩe ĩngĩ.
Pastor mmoja ambaye tulianza huduma na yeye, rafiki yangu,
Pastor ũmwe twambĩlĩlye ũvoo twĩ nake mũnyanyawa
alipewa kanisa na mimi nikapewa kanisa huku,
anengiwe kanisa nakwa nanengwe kanisa kũu nevindani yĩu
na wakati huo tukaendelea na tukawa marafiki.
twaendeea na twetha twĩ anyanya
Na siku moja ndugu yake
na mũthenya ũmwe mwana inya
akaenda akalewa
athi na anywa
na akaja nyumbani
na ooka mũsyĩ
na akaja akaanza kupiga mke wake,
ambĩĩa ũkũna mũka wake
mke wa huyo pasta,
kĩveti kya pasta
yaani ni mkubwa yake,
ani mũkũwe
na anapiga mke wa huyo pasta.
nekũna kĩveti kya pasta ũsu
Mama akapigwa akaanguka,
kĩveti kyakunwa kyavaluka
naye pasta akaona hii imeenda sana,
nake pasta ona vani muno
akaenda akamshika huyo jamaa,
ooka na amukwata mwana ũsu amũkũna kĩvĩvĩ na amũkinanga.
akamchapa ile mbaya, akamkanyanga kabisa. Basi jamaa aliposimama
Ĩla mũndũũme wongamie amwĩa atĩĩ,
akamwambia, nakuya kamina ka pastor
nilikuambia huo upasta wako nitaumaliza.
nio kwa mwenda
Hata ndio nilikuwa natafuta.
yukatie kwenu.
Hakuna hata sasa.
Ripoti ikatokea kwamba pasta alipigana.
Ubo wethiwa ni kana pasta ni ukitie.
Sasa ikawa sasa pasta kwanza asimamishwe.
Wethia yu pasta ni waile kwamba ungamo.
Na unajua alikuwa right
Na ni wisi ayo na haki
kupigania mke wake,
kukitia kiveti.
lakini huyu jamaa alikuwa anatafuta pasta
Ile mundume uu amana pasta
ili amtoe
nekenda tono mumyo pasta upasta
katika uchungaji. Unaona vile watu wanaweza kukupangia.
ni wisi undu andu matonya ukusupanga
Uwe mwerevu unaposikia mtu anataka muongee.
ila wimwe ila undu ni kwenda munenani
Kitu cha kwanza jiulize, huyu anatafuta nini?
undu wambe ikulya uwendata
Kwa sababu inaweza kuwa sio vile unaona, kuna kile anachotafuta.
nundu ni kutomeka kwithiwa ti undu ukuona vekilone kumana
Kuna watu wanatafuta wokovu wako
ve andu mamantha utangio waku maumine
waumalize, na watakuwa wa kwanza kutangaza
na nimo maketha me mambe kunee
kwamba fulani amefanya hiki.
kana nganya ni wikiona
Hata mtu anapokuja kwako anakuambia tufanye jambo fulani,
onetha mundu woka kwaku na ikwia twike undu muna
ama analeta maneno,
etha aete ndeto
ndiyo atakayekimbia kwanza
niwokwitha ewambe atavya andu ati ninanganya na mbiona
awaambie watu, nilikuwa na fulani na akaniambia. Kwa sababu ni wewe uliokoka, anataka aweke lawama zote kwako.
nundu niwe mutangie enda kukuilila mathina onthe
Angalia watu unaokaa na wao, usiwe mtu wa rahisi kukimbilia mambo.
sisi andu ala mwikalanasya ndukethe kwi mutuki kulika maunduni.
Hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha.
Ou nĩw'o maandĩko meũtũmanyĩsya
Hata kama ni mambo yanayofanyika,
onetha no maũndũ mekwĩkĩka
angalia wanaofanya wanatafuta nini.
sisi ala mekumeka mendata
Inaweza kuwa wanakutafuta wewe
nĩmatonya ila matiũmantha we
ili wamalize wokovu wako, lakini
matonye kumine ũtangĩĩo
Kuja na watarudi na watakuacha ukiwa umeokoka.
Makoka na makisio na makautia wi mutangi
Nasema hivi, majaribu yanakuja,
ndiasekana matatwa ni moki
wacha yatupate tukiwa tumesimama,
matwithie tungene
na wacha yatuache tukiwa tumesimama.
na makitutia tungene
Mama anaweza kukuletea maneno kwako,
kiveti nikitona ukwete ndeto kwa
aanze kukutusi kule nyumbani.
amkikambi okumangia musi
Angalia kabla hujaongea,
sisi yote na mbone kilone kumamani
anatafuta nini? Anaweza kuwa wewe ndiye anayekutafuta.
nutona ina kiumana
Usiwe rahisi kuongea.
ndukethe wimituki kunene mavinda angi
Wakati mwingine unaweza fikiria na uelewe ya kwamba huyo ananitafuta,
nutona usoni aokamana kana uniyo nyuma
lakini ukiwa mwerevu utamwambia nitafute, lakini utaniona.
inde we mui ukamwia mana na ndukambo
Tafuta wokovu wangu na utaniuona.
mambo tangi wako na ndiwo
Siku moja Simon Mutuku hapa
amuthoma mwana sa Simon
alikuwa anauza maziwa kule sokoni mjana,
atesa liya munjana
lakini mama mmoja akakuja akamwambia,
na kibeti kimwe choka tamu yake
sasa nitakuwa ninachukua maziwa hapa kwako,
ngetha ndosa liya wakwako
lakini nitajua hakika umeokoka kama utaweka hii maziwa maji.
indi ngamana nesa kiwe mutangietha liya yindu kaongela kiwe
Na unajua Simon alikuwa anaenda kuchukua maziwa mahali kwingine,
na niwisi Simon osa liya kundu kungi
akajua hii maziwa itakuja kuwekwa maji siku moja mahali ninachukua,
amana liya yikekiwa kiwukula nosa
na huyo mama atakuja kuniambia kwamba sijaokoka kwa sababu nimeweka maziwa maji.
na kibeti tukikokombea ndi mutangie nundu liya inikiye
Akamwambia hata hii maziwa nimeachana nayo
amone liya yini naye kana nayo
kwa sababu sio mimi ninakamua, au utapata kwamba imewekwa maji
nundu tiye ni kama wainukwithia yikiwe kitu no kiasi ndi mutangie
na useme sijaokoka. Akaweka msimamo wake, hata ingawaje alikuwa anapata pesa,
ethiwa na muungamo mulu ona kauwai outhukumi amana ati
akajua ya kwamba huyo mama ananiwekea mtego
kana uni muteko ni pia
ili aniangushe katika wokovu.
atonombalusiotangie
Angalia mambo mengine yanapokuja, elewa ni nini ambacho kinakuja.
sisi maundu angila moka mana ni chao chukite
Biblia inasema tuwe tayari kumjibu kila mtu.
maandiko measya tithe tiyumanite kusungia kila
Uwe tayari kujibu kila mtu, lakini ni kwa unyenyekevu, ili kwa upole.
itha wiyumanite kusungia kila one kwa uu kwa uu ilo kunena na Mungu.
Unapoongea na mtu mwingine, najua naweza kumwambia wakawe mwaki na niye ndo wako wakanite tena.
Wengine unaweza kuambia wewe umekuja ukiwa moto lakini wangu ushawaka kitambo.
Pengine alikuwa anataka ajaribu wokovu wako.
Nitokwendwa ukutata utangie wako twisisi muno nitwatangie utangio ni kindu cha bata
Tuangalie wapendwa, tumeokoka. Wokovu ni kitu cha maana. Wokovu ni kitu cha kutunza.
utangio ni kindu cha usuvia suvia utangio waku kila muthenya
Tunza wokovu wako kila siku. Wakati mwingine unaweza kuwa na uadui na watu
mavindangi nutona ila nothuna nundu wa utangio
kwa sababu ya wokovu, na ujue wao hawajali,
noima namo matunga
ni wewe tu wanataka waone utafanya nini,
noiwe mekwenda mama wikata
kisha wakutangaze, kisha waingize shida kwako.
nekenda manaisi obo na nikenda malise thina kwaku
Usikubali mtu akuletee shida.
nduketikile mundu akwete thina lea kuetewe thina akia tene wona ndeto
Kataa kuletewa shida. Epuka mapema. Ukiona maneno, epuka maneno mapema, ndiposa uweze kushinda.
ikiye kwitene nekenda utonosi muthiani wa muthia wiasya
Mstari wa mwisho unasema katika 16,
usiwe 16
nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
mwina wasya museo wa ngoo ni kana unduni ula mwi mukwililwa masonokwe ala mekungama mamwile mekungama Mwikalileni museo nthini wa Kristo,
Muwe na dhamiri njema.
mwina wasya museo wa ngoo.
Wakati mwingine
Mavinda angi
kama mnaweza kuwa mmekosana na mtu
ni utonya ithwo vitukanite na mundu
ama watu wanaweza kuwa wamekosana,
kana andu maketha mavitukanite
na muwakalishe chini,
na muimekalya nthi
muwaulize waweze kusameheana.
nikenda matonye kuekeania.
Na mmoja anaweza kusema nimemsamea
No mwi nutonya kwasya ninamuekea o vaa matu matu,
kwa hapa juu juu, sio kutoka katika moyo wake.
indi ti kuma ngooni yake.
Ukiwaambia wasalimiane, hata wanasalimiana bila kuangaliana.
Kethanya na maikethanya monanĩtie mĩongo.
Huyo ni mtu ambaye hana dhamira nzuri.
Ũsu nĩ mũndũ ũtena mwĩkalo mũseo.
Wapendwa, tuwe na dhamiri nzuri
Endwa, twĩthĩwei na mwĩkalo mũseo
katika kile kitu unachokifanya.
nthĩnĩ wa kyonthe kĩla wĩkaa.
Usifanye kwa nje, fanya kutoka ndani, kwa sababu mizizi huwa ndani.
Ndũkeke vanza, kĩke kuma nthĩnĩ, nũndũ myei yĩ nthĩnĩ,
Mizizi haikui hapa juu.
myei ndwĩthĩawa vaa matu,
Mizizi iliyo hapa juu ni rahisi sana kuikata, lakini iliyo ndani mpaka ufanye kazi ya ziada
myei ĩla yĩ o vaa matu no mĩtũkĩ kũmĩtila, ĩndĩ ĩla yĩ nthĩnĩ no mũvaka wĩtethye wĩa mwingĩ
ndiposa uweze kuifikia.
nĩkenda ũtonye kũmĩvikĩa.
Wapendwa, tusiwe na mizizi ya ubaya ndani yetu,
Endwa, tũikethe na myei ya ũthũku nthĩnĩ waitũ, twĩthĩwe na mũvango mũseo
tuwe na dhamira nzuri. Wakati unapowajibu watu, wakati unaposhirikiana na watu, wakati unapokuwa na mambo mengine na wengine,
ĩla ũkũsũngĩa, ĩla ũkwatania na andũ, ĩla ũkwĩtha na maũndũ angĩ na angĩ,
angalia uwe na dhamiri iliyo safi, usiwe na moyo ulio mgumu.
ĩtha na mwĩkalĩle mũseo, ndũkethĩwe na ngoo nyũmũ.
Hata kuna wengine, hata hapa kanisani mnaweza kuwa na wao, unaweza kusema huyo ni mshirika wa hili kanisa, lakini katika dhamiri yake hamna yeye hapa, ako mahali kwingine.
Ona pe angĩ, ona va kanisa tũtonya kwĩtha namo, tũtonya kwasya ũthi nĩ mũthaithi wa kanisa, ĩndĩ kĩsũanĩonĩ kyake ndethĩawa paa, ethĩawa kũndũ kũngĩ.
Mpendwa, nataka ujue hivi, chochote unachofanya fanya kwa dhamiri iliyo safi.
Wendwa nĩendoma metau kyonthe kĩla wĩkaa, ĩka na mũvango mũseo,
Usifanye mambo kama unaogopa.
ndũkeke maũndũ ũtokia,
Fanya kama mtu anayemjua Mungu.
ĩka ta mũndũ ũmwĩsĩ Ngai,
Fanya kama mtu aliyefunguliwa, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
ĩka ta mũndũ mũthasye, nũndũ ũu nĩw'o Ngai ũnĩkwenda.
Kuna jambo lingine hapo katika huo mstari wa 16,
Ve ũndũ ũngĩ vau o mũthiani ũsu wa 16,
ili katika neno lile mnalosingiziwa watatahadharishwa wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
ũndũnĩ ũla mukwilĩlwa masonokwe ala mekumanga mwikalile wenyu museo nthini wa Kristo.
Unajua, watu wanapoongea kinyume chako
Nĩwĩsĩ ĩla andũ meũneena kya mũtete naku,
ama watu wanapokuwekelea mambo,
kana ĩla andũ meũkũilĩla maũndũ,
wacha kile unachowekelewa kisionekane, na baada ya wakati ambacho hakikuonekana,
eka kĩla ũkũilĩlwa kĩikonekane, netina wa kũlea kwonekana,
hapo ndipo watu wataibika,
vau nĩvo andũ mekũsonoka,
wale ambao walikuwa wanakuwekelea.
ala mekũkũilĩla.
Mwenendo wako ukitangazwa kwamba sio mwema,
Mwĩkalĩle waku wethwa te mũseo
na ni watu ambao wamekuwekelea.
na andũ meũkũilĩla,
Baada ya kuwekelewa,
ĩtina wa kũilĩlwa
kuna uchunguzi ambao unafanyika.
nĩmethĩawa na ĩvinda ya ũsisi.
Watu wanapofanya uchunguzi na kukuta kile ambacho walikuwa wanaongea juu yake si kweli,
Ĩla andũ mekũsisya na makĩthĩa kĩla meũneenea ti kyaw'o,
hapo ndipo aibu itakapotokea.
vau nĩvo mekũkwata aibu,
Wataibika.
kwa sababu kile walichoongea si kweli.
Kusonoka nundu kila meunene atitawo na vau
Na hapo wakati watakapoaibika, hapo ndipo utakapoinuliwa.
mamina kusonoka vau nivokavikia kukila vandu vakuthe
Badala ya kukuteremsha, watakuwa wamekupandisha.
maketha makukilya undu ungi asya ati
Mwingine akasema, wacha watu wakutupie mawe
yekano makwikisye mavia
na waendelee na kutupa mawe zaidi.
na makisya kwa wingi
Na wakati wanapokutupia mawe,
nena manena kukwikisya
nenda ukipandishwa na hayo mawe.
ende uwekila ukinite mavia nesu
Wanapokutupia kiwango kikubwa,
ila makwikisya maingi biu
watakupandisha juu, utasimama kwenye yale mawe.
makatona kutukeyo uwithiwe ungeme yulu wa mavia
Wale watu walikuwa wanaongea maovu juu yako,
ala mananeno thuku kwiulu wako
inapogundulika kwamba walikuwa wanaongea uongo,
ila mamino manekana kana meneno
basi watu watakuheshimu.
indi andu makautanga ndaia
Watu watasema kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu.
andu makasya mundu ni mundu wa Ngai
Watu waliongea juu yake lakini hakuongea.
andu mananenie yulu wake na ndanene
Walimtukana lakini hakutukanana,
amanamumia na ndaneye
kwa sababu ni mtu wa Mungu.
nundu we ni mundu wa Ngai
Kwa hivyo mienendo yetu iangaliwe na watu, waone kwamba tunaenda kulingana na Kristo anavyotaka.
waumiendele yaitu isiswe nia mone kana twenda ounu Kristo nĩkwe
Wakati mwingine katika vijiji vyetu
mavindangi nthini wa ndwani situ nituvuvika
tunadharauliwa, watu wanaongea juu yetu, na wengine wetu maneno yanayoongelewa inapatikana kwamba ni kweli, kwamba ulitukanana, kwamba ulipiga bibi yako, kwamba ulimdanganya mume wako.
andu ni manena yulu waitu nangi maitu ndeto ila inenawa itiliwa kana ni syawo kana nunaumani kana nukunie kiveti kana nukengie musee waku
Na hivyo inakuja ikajulikana
na ouwe wokomanyikana
kwa sababu ulikuwa umesema umeokoka.
na nundu wiasya wi mutangi
Watu wanasema wewe ni mnafiki, kwa sababu kumeonekana thibitisho kwamba kile watu walichokuzungumzia ni cha kweli.
andu matasya wi mwangangani nundu uwe niwo ukusi niwonekana kana kila andu meunenea ni kyaw'o
Make sure
Ikiithya
wa kile watu wanachoongea juu yake.
kila andu meunene
Usiukataze watu kuongea.
ndukasie andu kunena
Usiulize watu walikuwa wanasema nini.
ndukakulye andu measya
Lakini mkubali Yesu Kristo atawale maisha yako, na ulifanye jina lake
indi itikila Yesu asumbike thayu waku noitie syitwa yake yithiwe yitheu
liweze kuwa safi. Kwa sababu tunaposema kwamba tumeokoka,
nundu ila tikwasya tiatangie
kwa sababu ni Yesu aliyetuokoa.
nundu ni Yesu watutangie Yesu nutaiyawa
Yesu anaheshimika. Matendo yetu yanapoonekana kwamba yanaenda sambamba na neno la Mungu.
ila meko maitu mekuonekana maendanite na ndeto ya Ngai
Lakini tunapopatikana kwamba tunatembea kinyume cha neno la Mungu, tunaibisha neno la Mungu, tunamwaibisha Yesu kwa tabia zetu, kwa matendo yetu na kwa mienendo yetu.
indi ila twethiwa kana twenda chamutete na ndeto ya Ngai twithaa tutikiithya ndeto ya Ngai twikithe ta Yesu kwa mikalile yaitu kwa miendele yaitu na kwa miendele yaitu
Wapendwa, nataka kumaliza nikisema usijali hata kama watu wanakuchukia,
yendo nenda umina ndasya ta ndukakulyo nena andu nimeukumena
lakini hakikisha ya kwamba kama wanakuchukia au kuwatendea mabaya, hakuna kitu ulichotenda ambacho kinaweza kuwa kufanya wao wakuchukie.
indi ikithya ati yetha nimekume we ndunameka nai vati kindu uneka akitona utuma mo maumena
Kama wanaongea waongee, wacha watu waendelee na kile wanachotaka.
etha ni kunena manene eka andu manena kila mekwe
Hakikisha ya kwamba aliyekuokoa
ikithya kana ula wa utangi niwitikilanite nake nuluma.
umekubaliana na yeye, umeshikamana na yeye. Haleluya. Tunakubaliana katika hilo neno, kwa sababu hii dunia ambayo tumo
Nitukwitikilana nthini wa ndeto nisu nundu nthi ino ti nthini wayo
ni ya maovu,
yusuitwe ni uthuku
na kwa sababu tuko katika hii dunia
na nundu twi iulu wa nthi ino
Na kwa sababu Yesu alipotuokoa hakututoa katika hii dunia.
Na nundu Yesu atutangia ndatuveta yulu wa nthi.
Chetu ni kujitenga
Kitu ni kwivatha
na hayo maovu yanayotendeka.
na mothuku asu mekwikika.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu nataiwe.
Yu Bwana, yu Bwana
Asifiwe.
amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ni mwia, ni mwia, udayukite kikuni ni mwia, na kila ulimi ukaumbula Yesu ni mwia. Tukiwa katika hali hiyo,
Atwi nthini wa alini Yesu.
nataka ni ujue ya kwamba katika dunia hii
Yendo manekana ayiulu wa nthino.
hakuna mtu asiye na changamoto.
Vati mundu utena mawisilo.
Kila mtu ako na changamoto.
Kila mundu eona wisilo.
Changamoto zako inaweza kuwa tofauti na za mwingine,
Wisilo waku nutonaitha wiki vathukany'o na wonge.
lakini ujue ya kwamba lazima ushinde, hata kama ni ya aina ya pekee, kwa sababu wapendwa waliotutangulia walipitia katika hizo changamoto
Indi muvaka usinde. Onetha wiki vathukany'o. Nundu endo ala maembe mameseile mawisilo ni asu.
na wakaweza kushinda.
Na mavikia na kusinda.
Kumbuka wanafunzi wa Yesu,
Lilikana amanyĩw'a ma Yesu
mwisho wao ulikuwa mgumu sana.
maminie muminukilio waina vinya.
Wengi wao walifungwa na kufutwa na kamba kama wakiwa wanaanguka.
Angi moma kusawa na makasya.
Wengine walitupwa katika mafuta yaliyochemka.
Angi mewa matangine ma mauta matheukite.
Wengine walifanyiwa mambo mengine hata kutundikwa wakiwa kichwa kinainama.
Angi mekwa maundu makana ona kubikia kwamba makunwe.
Na kabla kutendewa hicho kitendo, walikuwa wanaambiwa wamkane Yesu,
Na matine kwa maundu asu. Meawa ni mamukaye Yesu.
lakini hawakukubali kumkana Yesu
Indi mataa itikila kumukai.
kwa sababu walijua.
Nundu ni mesi.
Hata ndio sababu Petro akasema
Nisio kitumi Petero ni kwasi.
wakati Yesu alikuwa anawauliza kama mnataka kunitoroka,
Ila Yesu amakulile kana mendo mutia.
wakamuuliza tuende wapi?
Petero amukulia tuthivamie.
Na kwako ndiko kuna uzima.
Na kwaku nivo venava.
Hatuna mahali pengine ambapo tunaweza kwenda wapendwa.
Tutina vandu pangi tutonothie.
Mahali tulipo ndipo salama.
Vala twivo nivo vailite.
Hatuna haja ya kulialia, kwa sababu tumefika mahali ambapo ni salama,
Tutina vata wa kuenea na kuya. Nundu nitwavikie vala vailite.
kwa sababu kwa Yesu kuna ushindi.
Nundu nthini wa Yesu vena ukindi.
Ataelewa hata kama majaribu yapo.
Wone aneva matatwa meo.
Wapendwa, mwishowe tutashinda, kwa sababu tuna Yesu aliye mshindi, na Biblia inasema atatushindania, ndivyo alivyosema.
Yewa muminukile tukasi. Nundu tina Yesu ula wasindie. Na maandiko measi Sindania kitumine chu
Kwa sababu hiyo, usiogope watu wakiongea, hata kama wanaongea nini.
ndukakie andũ meũneena onetha menena chao
Hakuna mtu katika dunia hii ambao watu hawaongei juu yake.
vati mundu iulu wa nthi ula andu matamunenea kivathũkanyo noke
Tofauti ni moja, wanasema nini juu yako, na kile wanachosema ni kweli ama si kweli.
imekunene ata na kila mekunena ni chaw'o kana ti chaw'o yethiwa ti chaw'o imaeke manene
Kama si kweli, wachana na wao waongee, wacha wafanye kile wanachofanya.
meke kila mekwika.
Yesu anakuangalia, anakutia nguvu ili uweze kushinda.
Yesu nukusaisi neukwikia vinya neke ndosi
Toa mikono yako juu na mwambie Bwana,
ukilya moko maku nokia mwie kana nye nivaa nienda mbikie vinya nundu nienda kuendeea.
mimi niko hapa, nataka unitie nguvu kwa sababu nataka kuendelea. Kuendelea ndiyo nafasi, sehemu yetu.
Kuendeea niko mwana waku
Kurudi nyuma si sehemu yetu.
kusyoka na itina ti kwaku.
Tumepata mahali ambapo tunajivunia, mahali tunapopeleka shida zetu, mahali tunapopeleka mambo yetu.
Nitwakwatie vandu vala tutona kwiyone vala tutwaa mathina maitu vala titwaa maundu maitu kwa Yesu usu
Mwambie huyo Yesu, kwa sababu yeye yuko tayari kukusikiza kila wakati.
nundu we niwiyumbanitye ukwiwa kilevi mwiyeni aukwate moko nundu we niwiyumbanitye.
Mwambie akushike mikono, kwa sababu yeye yuko tayari. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii.
Asa syitwani ya Yesu Kristo twasya ni